Mimi nikiwa nimesimama hapa, kwanza nataka nisimame hapa kwa heshima kubwa sana. Nataka nisimame hapa kwa heshima kubwa kwa sababu watu wa Nambale ni watu wazuri. Na mimi nikiwa hapa, tumekuwa hapa, tumekuwa ile Budangazi huko, kuna hodi iko inaitwa nini hiyo? Inaitwa nini? Anajua huko Budanganyi. Bukadanyi. Sasa tumekuwa huko tukiongea na mambo ya vijana. Jana nimekutana na vijana wote wa Western wote wa kutoka Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga na agenda moja. Agenda moja kwa sababu for the last 30 years our nation has never united, our movement yetu ya Western ama jamii yetu haijai kuwa united. Si vile wakati wa Wamalwa Kijana, ile wakati wa Masinde Muliro, ndio tumeangalia kama vijana tukasema kama tutaendelea kuangalia tungoja akina Musalia, tungoja wakina Wetangula, ati wakuja watupange sisi, hatutaenda mbele. Na sisi viongozi vya Western, viongozi wa Western tumedharauliwa sana. Unapata wanaenda kule Western, wanaenda kule State House, ati wanaenda maendeleo. Wanaenda huko wanapatiwa pesa kidogo ya kama shilingi 200,000 na wanaenda kunywa chai na wanarudi bila. Hiyo ndio ilifanya mimi Peter Salasya nilikataa kuenda State House, hata sijuangi milango iko wapi. Kwa sababu ukiangalia hii mabarabara hatuna, ukiangalia hospitali hata referral hakuna. Position ikikuja kama hapa Busia, nyinyi ndio mnapigiana kama ODM. ODM wakishaingia kwa serikali, wewe ukiwapinga wewe ni mbaya. Ukiwa kwa serikali wanakuona wewe ni adui wao. Na tumewakosa sasa, ni wamekuwa kama vigeugeu. Ndio tumesema mara hii as the Luhya nation we are going to speak as one people. Haijalishi wewe ni Mluhya, haijalishi wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mjaluo, as long as you live within us Western Kenya, we must speak as one language. Kwa sababu when economy is good for all of us, it's good for all of us. Kama economy ni mbaya, ni mbaya kwa sisi wote. Ndio tumesema mara hii hakuna mahali ati unangoja kutoka kutuambia ati hii ni eneo la Busia, unaenda una bargain, vitu ikitoka unaenda kule unapeleka kwale kwao. Ndio umeona hata juzi walipatiana mambo ya ma-PS, lakini ukiangalia walikuja kucelebrate huku at birthday ya ODM, lakini upande wa ma-PS wakipata yani waumanga sopara ni TVC. Juzi bari bakuboranga ngana ku campaign Azimio, babola mbu ati khubura ikura, mbara munyola bulayi ta, ati khubura ikura ati 2022 ati Oparanya anaba CS wa finance, mana bandu shina banyola ati opportunity ya Gen Z, ati sasa wanyola mana wanyola wanawevu. Sasa aya, tulia, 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 tulia. So wacha niongee kwa sababu wengine mambo wajui Kiluhya. Sasa wakati walipata wanachukua treasury wanapeleka huko. Wakati walipata hata energy wanajua itasaidia mama zetu na vijana wetu kupata stima, wanapeleka huko. Sisi wanatuletea ati Oparanya mwenye alikuwa amesema wanapatia Fuliza ati Hustler Fund. Hata anakuletea kama kwangu alitaka kuletea 450,000 ati hiyo ndio project. Nilimwambia rudi na hiyo pesa sitaki. Ati wanakuja kulaunch sijui mataa. Hata saa hii mabarabara hakuna. Ukiangalia kama Busia, sikiza, ukiona kama Busia, nimetembea katika hii Busia County, ndio county ambayo ndio iko na rough road mingi. Lakini wakifika upande wa kura wanasema nyinyi ndio stronghold ya ODM. Ndio sasa tumesema this time round we are going to speak as one people. Na sisi vijana wadogo tumeanzisha vuguvugu. Hata mbunge wenu wa hapa alinyimwa mpaka akaenda independent. Na mimi siwezi laumu wabunge wenu kwa sababu wakienda huko lazima ati wao wapate ndio wakuje huko. Nitaambia hivi vuguvugu ikikuja, hata ule mbunge wenu mwenye atakuwa amesimama hapa, mwambie kama uko kwa chama cha ODM tunakuangusha kura. Yeyote ambaye atakuja ati amesimama na ODM, hata akiwa mzuri, punish that person not because he's a bad person, but it's because he's in the bad political party. Tunaelewana?
Sasa bana esangalira kubanyanga ino Busia. Amanye, unajua mimi nataka niwaambie, nataka nishukuru sana kama Waluhya, jamii ya Waluhya. Wakati nilipigwa kule Nyayo Stadium na sikuwa na mtu yeyote, sikuwa na bodyguard, sikuwa na nani, wakanipiga. Lakini wakati mpira wa FC walijitokeza wote kule Nairobi, wakasema tunaenda kule tuone mtu ambaye atatuchapia mtoto wetu. Hiyo inaonyesha kwamba the Luhya nation is ready to unite together. Na hii hatutaacha mtu yeyote, whether wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkikuyu, as long as we are within this region, we must start to think about the future and the future generation of our country. Not even our country, our region. Kwa sababu ukiangalia ni makampuni ngapi wametuletea. Hata wakikuja wakichukua mtu mmoja wanasema wametusaidia. We want to lobby projects ambazo zitatusaidia.